أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Amma ba'du, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 9 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni halaka ya 9. Ayuha alahibbatu alkiram, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda e Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tunaendelea kuyabainisha yale mambo ambayo kwamba yenye kumsaidia huyu bin Adam ili abakie katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara, tukiwa tumelitaja jambo la kwanza ambayo ni dua.
أحبك ربي، أحبك ربي.
Tukataja dua ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akiiomba mara kwa mara, ya muqallibal qulubi. Tukaitaja na dua ya pili ambayo kwamba iliombwa na waja wema, rabbana la tuzigh qulubana. Hatuna budi katika halaka hii ya 9 kuzitaja baadhi za sehemu ambazo dua zinapotumwa katika sehemu hizo basi zinakuwa zenye kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoko katika Sahihu Muslim kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Na asli ya hadithi ni ndefu. Kipande cha mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anaombea masahaba, wa amma as-sujudu fajtahidu fi ad-du'ai faqaminun an yustajaba lakum, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaombea masahaba, ama mtakapofika katika sujud, jitahidini sana kukithirisha maombi mbalimbali, ombeni sana, jitahidini katika kila ombi ambalo kwamba mnaona ni la muhimu, litumeni katika sehemu hiyo. Kwa sababu gani? Asema Mtume sallam ya kuwa ni sehemu ambayo kwamba mtajibiwa tu maombi yenu bila shaka yote. Tukirudi tena katika riwaya nyingine ya Muslim kutokana na hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru ad-du'a. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mja anakuwa karibu sana kabisa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya sijda. Kisha anatuhimiza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akituambia, kithirisheni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almubarak wa ayatuha almubaraka, dua hizi tujaribuni kuzituma katika sujud, kisha tuchukueni bishara za khairi biidhnillahi alkarim. Na mwisho kabisa, kama ilivyo kawaida yetu, turudini kwa nyoyo zetu zikiwa zimejawa na upendo, tukimwambia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, uhibbuka rabbi qawlan wa amala.
وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لربي.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.